Mimi nalima hapa. Nataka hela yangu hiyo mfuko wa shati, sawa?
Kipungo, pesa ipo.
Ndio. Sawa. Usiseme kama hela hapo afu baadaye unaniambia oh, sijui niende tigo pesa sijui nini.
Unaongea ongea.
Tutazinguana mwanangu. Mapanga nje nje hapa.
Kipungo na wasiwasi gani?
Sinakwambia maana sije baadaye tukaleta na nani majanga hapa sasa. Na mimi sikuelewi baadaye hapo, sawa?
Kweli mapesa ipo.
Sawa.
Yaani
Kama jamaa yule mwanangu. Sijui mtu gani yule mwanangu. Sio mwelewa yule unajua. Wa. Wa makala. Vipi? Vipi sasa ndugu yangu? Haona hata kuniacha peke yangu mwe. Wa. Oi, vipi sasa? Sasa mimi nimeshaondoka hapo mimi.
Magala. Vipi? Una shida gani? Wewe kuna kitu umefanya.
sijafanya kitu chochote mimi.
Nakuuliza tena, kuna kitu umefanya?
Sijafanya kitu chochote kaka.
Nakuuliza mara ya mwisho, kuna kitu umefanya?
Kaka, mbona sijafanya chochote?
Wewe hebu kuwa mkweli bwana. Kuna kitu umefanya wewe? Sasa nisikilize. Jiandae. Nenda karekebisha ulichokifanya.
Hivi kwa nini unafanya makusudi kufanya makosa wakati unajua kabisa unakosea? Au unataka tukupe adhabu kama anayoipata kaka yako? Hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini kila ikifika saa 7 kaka yako anajitenga na watu?
Hapana.
Onyo la mwisho, ukirudia tena nitakupa adhabu zaidi ya ile anayoipata kaka yako.
Huwa nakwambiaje wewe? Mbona unashindwa kuelewa? Inakuwaje unakuja saizi hapa? Wakati kila siku huwa nakwambia, inapofika mida kama hii, huwa nahitaji niwe peke yangu. Na ndio maana hata mdogo wangu hapa nyumbani hayupo. Naomba uondoke Awena.
Siwezi kuondoka, na ndio maana hata mimi mwenyewe nataka nifahamu ni kwa nini ikifika muda kama huu unanizuia mimi nisije hapa. Kuna nini? Au kuna mwanamke yuko ndani huko?
Awena, naomba uondoke. Naomba uondoke.
Siwezi kuondoka.
Awena, ondoka.
Siwezi kuondoka.
Awena, ondoka. Ondoka Awena.
Siwezi kuondoka mimi hapa. We piga makelele lakini siondoke.
Usishtuke wala usiogope. Mimi ni mtu mzuri tu, ila nimekuja kukuonya.
Kile ulichokiona usithubutu kumwambia mtu yeyote.
Kitu gani hicho?
Nakusisitizia tena, kile ulichokiona usimwambie mtu yeyote yule, ibaki kwa siri yako.
Awena. Mbona mbele mbele unatoka wapi na unaenda wapi?
Makakala, nilichokiona kwenu.
Umekuta kitu gani? Huku mimi nimwacha kaka ujue. Afu unaambia ulichokikuta umekuta kitu gani? Kuna tatizo nyumbani? Unachanganya ujue, ulikuwa unanyosha maelezo hapa lakini sasa hivi kigumizo kimetokea saa ngapi? Awena. Awena.
Samahani bro. Vipi?
Safi vipi?
Wema.
Samahani, Makakala amemkuta?
Makakala alikuwepo hapa ila ametoka nafikiri muda sio mrefu sana. Vipi, kuna usalama?
Hamna tatizo. Sema alinipeleka kule shamba. Nilienda kufanya kazi kule. Kwa hiyo sasa ile kazi nishaimaliza. Kwa hiyo nimefuata hela yangu.
Sijaelewa. Yaani wewe alikupeleka kule shambani kwetu?
Eh.
Wewe ndo alikupa kazi ya kulima?
Ndio.
Ah, Bongo.
Naam.
Wewe ndo ulienda na mtu shamba?
Eh.
Wakati unatoka hapa asubuhi, nilikwambia uende na mtu shamba ukalime au ukalime wewe peke yako.
Nitaka kanisaidie saidia pale kulima lima.
Aliyekuruhusu umpeleke mtu pale shamba ni nani? Alafu nilikwambia, nilivyokuuliza hapa umefanya kitu gani ukakataa wewe, mpumbavu wewe. Sasa sikiliza. Malizana na huyu mpe hela yake. Alafu mimi na tutakutana ndani. Mjinga kabisa. Wewe cheza mbona box wewe? Ufuate maelekezo.
Usishtuke.
Vipi tena?
Mweleze ukweli mdogo wako.
Lakini hivyo sivyo tulivyokubaliana. Kwa sababu muda bado hujafika, nategemea muda ufike ndio nimueleze. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kaka. Vipi mbona unaongea peke yako?
Si huyu hapa. Sababu anafanya vitu ambavyo sivyo ambavyo tumekubaliana. Kwa sababu muda bado hujafika. Mimi nimeshakwambia. Nakumbuka kwamba ulichoniambia nakumbuka na nitamwambia.
Unaongea na nani sasa?
Wakati ndio huu. Ikifika kesho tusilaumiane.
Kaka. Kaka.
Wewe endelea kulima. Ngoja mimi nikatulize akili yangu nyumbani.
Ah, nivulia magambuti. Shangazi, kadondoka shangazi.
Sasa sikiliza, sawa? Huyu shangazi kashakufa. Cha msingi hapa acha kelele. Huyu tunamwandaa wenyewe na tunamzika sisi. Acha kelele wewe.
Tunamsikia sasa wenyewe sasa.
Wewe kuzika hujui? Acha ujinga, acha kelele nimekwambia. Haya, mshike huyo. Mshike bwana, sika kugonga bure hapa.
Usishtuke. Nimeshakwambia. Mweleze ukweli mdogo wako. Na wakati ndio huu. Ikifika kesho tusilaumiane.
Kaka.
Acha. Huu ndio mwanzo. Nilikwambia tangu jana. Sasa basi, nafasi ndio hii. Mweleze mdogo wako.
Sasa nisikilize. Labda nikwambie kitu. Haina haja ya kuogopa tena. Na sio siri tena kwa sababu ushaona kila kitu. Lakini pia sijaona sababu ya wewe kunifuata huku shamba wakati unajua.
Mimi nakufuata kwa sababu kule nyumbani kuna wageni. Na wageni muhimu kwako wewe, ndio maana mimi nikaja huko. Hata simu nikikupigia hapo upatikani. Sijui umeweka wapi sijui. Ndio maana mimi nikatoka kule nikaja huko. Na mimi nimejua kabisa unakuja shamba.
Sawa, sasa nisikilize nikwambie. Labda nikwambie nikuweke wazi kitu ambacho ukijui. Kwanza, shangazi hajafa.
Hi. Shangazi hajafa.
Unastuka nini sasa? Haina haja ya kustuka. Ila kuna sehemu yupo. Na kuna kitu lazima tukifanye. Kutokana na maisha tuliokuwa nayo. Najua unajua.
Sawa, subiri. Shangazi umeambia hajafa. Na sehemu pa shangazi yupo sehemu gani? Yupo wapi shangazi?
Utaelewa. Wewe ni wa kiume. Ndio maana nikakwambia wewe ni wa kiume. Maisha ya kutegemea kilimo hayo hayapo. Tushangaika sana, wewe mwenyewe unajua. Inatakiwa sasa hivi, inatakiwa tujue tu tunaelekea wapi. Kazi kubwa mimi nimeshaifanya tayari.
Hapo utumie njia mbadala. Itakuwa njia nzuri. Hivi unamfahamu yule Tanza yule wa pale Madiba pale, yule tajiri yule? Yule mshikaji mrefu mrefu hivi mweusi mweusi hivi. Yule jamaa na nyumba yake pale mbele pale. Nyumba kubwa kubwa zile kama mbili tatu afu na gari kama tatu hivi.
Wewe bwana, yule jamaa unamfahamu vizuri kabisa.
Namfahamu historia yake kashai kunipa. Ilikuwa na historia yake kwamba utajiri wake wote unaouona yule. Alienda kwa jini moja aitwa jini Chaka. Ndo alimpa masharti. Na akaweza masharti, ndio maana mpaka unaona vile.
Na ndio maana mimi natakiwa nikuweke chini nikwambie kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye ili mambo mengine yaendelee. Sijui unanielewa.
Kazi gani?
Shika. Hicho kitambaa ndo maisha yetu. Hicho kitambaa ndo kila kitu kwetu. Kitambaa hicho ndo kitaharibu maisha yetu na kitaweka sawa maisha yetu. Kazi ulionipa nimeshaifanikisha tayari. Mhusika ni huyo hapo.
Sawa. Hiyo ni hatua ya kwanza.
Bado hatua ya pili. Nyosha mkono wako wa kushoto. Hicho kitambaa inatakiwa akabidhiwe Jini Maimuna. Huyu ndiye atakayefanya kazi yako. Kwa hiyo kesho asubuhi inatakiwa uelekee baharini. Ukifika kwenye maji utakutana na kiumbe, utakikabidhi hicho kitambaa, naye atampelekea Jini Maimuna ambaye atakufanyia kazi yako.
Samahani. Mimi nilikuwa naomba kama itawezekana, kwa nini usinisaidie hii kazi kuifanya wewe? Kwa sababu kuna mambo mengi sana alinikuta kuhusiana na maji. Hapo unaponiona mimi ni yatima, niko na mdogo wangu, na ndio maana napambana sana. Sasa wazazi wetu sisi tuliwapoteza kwenye maji, kwa hiyo sio bahari tu peke yake, iwe hata mto, hata bwawa, hata dimbwi, kiukweli huwa sitamani kabisa kukumbuka mambo. Kwa tafadhali, kama itawezekana, naomba unisaidie, kwa sababu nilishaweka kiapo. Niliapa mimi, niliahidi wazazi wangu kwamba sitokanyaga tena maji.
Kitendo cha kupokea hicho kitambaa, inatakiwa ufanye hiyo kazi. Kwa hiyo basi, kama hautoweza, utapata adhabu ndani ya siku 9. Kila siku saa 7 mchana utakuwa unabadilika kuwa kiumbe cha ajabu. Na baada ya kutumikia hiyo adhabu, inatakiwa umpe mdogo wako hicho kitambaa na ndiye atakayefanya kazi.
Hicho kitambaa inatakiwa uende nacho baharini, ukazame kwenye maji. Ukishazama kwenye maji, kuna kiumbe utakutana nacho, unatakiwa ukikabidhi hicho kitambaa chenyewe, ndio kitajua hicho kitambaa kipeleke wapi.
Ah, niende baharini tena? Yaani baharini unajua kabisa baharini mimi mwenyewe sio mvuvi. Mimi mwenyewe yani sijawahi kuogelea. Yaani beach tu nikienda mimi maji naogopa hadi ogoko tu naogopa.
Magala cha kelele.
Shika bwana, mimi siwezi bwana.
Hiyo wa kiume kweli?
Ah, ndugu yangu maji baharini. Unachanganya hapo. Yaani nikakione na kiumbe cha ajabu kweli tena kiumbe cha ajabu. Ndugu yangu osha kwa sasa hivi sana unitaki sasa wewe.
Mwacha ubishi.
Ah, mimi bwana mimi shika kitambaa chako. Mimi bwana sijawahi hata kuvua kwenyewe. Siwezi. Shika kitambaa chako.
Magala, hicho kitambaa au ulivyokishika au kutakiwa ukirudishe kwangu.
Bwana mimi nimekwambia siwezi.